Toka, ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawanga na kitu.
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Goja go.
Niachilie.
Achana na mama, si
Si
Hivi hadi
umempiga.
ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
hadi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa ona mambo yenye unaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
My good people, Mama Charity ameweza kufika. Let us continue. How are you, ma'am?
I'm fine.
Mekuaje?
Mi niko poa sana.
Yes, ni mimi nimekuita.
Mm.
Nilifika huku mapema kiasi na nikasema ni come.
Mm. Mm.
Thank you for being honest. Na ukasema utafika within 1 hour.
Mm. Eh.
Hata hujatukalisha sana, si ndio?
Mm.
Yeah, mi nimeitwa huku na Mother-in-law.
Mm.
Kuna mambo nataka atueleze ama uweze kuyasikia na ndio pia uweze kumjibu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, shika simu mama.
Mama Charity, ulichukua yani nini barua zangu zote kwa nini halafu ukaenda kuuza hiyo nini ploti na kaa?
Mm. Ati nikachukua title deed yako.
Eh.
Gani?
Sasa unauliza ni gani na saizi mawe imemwagwa pale, nimeambiwa niame.
Kwani ni mimi nimeuza? Kwani umeambiwa ni mimi?
Nimeambiwa wenye wamemwaga mawe na hiyo kakoto na hiyo mchanga hii mudhanga, wameniambia wametumwa ni Mama Charity ndio mwenyewe ndio amemwaga hii, amesema hiyo plot ni ameuza.
Mamu wewe, usinianze tena. Saa hii tu tena nimetulia, umenianzia tena.
Hapana.
Umenianzia tena.
Ah, kwa nini Mama Charity ulifanya hivyo haki jameni?
Eh? Mi mamu nichukue vitu zako nipeleke wapi na mi niko na yangu?
Mama Charity Mama Charity wacha nikuambie.
Mi niko na vitu zangu.
Mama Charity wacha nikuambie vitu gani zako?
Si mi already niko na vitu zangu.
Sasa unauza paka bakari na
Niko na ploti yangu, ile shamba yenye umenigawia ni hiyo ama ni gani? Unaongelelea mambo ya ploti gani hii yenye iko hapa juu?
si ndio?
Na si hiyo ni yako na title deed si ni wewe ulikuwa nayo?
Hapana, si umechukua yote, nimetafuta nimekosa.
Na mimi niliingia kwako saa ngapi mam? Ile time yenye nilikuja huko Gishagi, muliingia na Steve kwa nyumba. Mimi uliniona nikiingia huko kwako?
Ah, Mama Charity wacha nikukue pole. Kai mama, kama nimekukosea nisamehe, lakini nakutaka kuuliza Mama Charity, wacha nikuambie. Ulichukua hiyo title deed pahali yani sasa hata ninakaa mimi mwenyewe. Sasa unataka niende wapi?
Guy, mam mimi sijachukua title deed yako.
Mama Je, Mama Charity, Mama Charity, wacha kukataa haki.
Eh? Mimi nalia juu ya yangu, tulikuwa hapa nikikuwa sana kataa nini?
Unaona? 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 Mawe imemwagwa pale. Hiyo ni kakoto, matu ile tu chama sasa kwa atia.
Mchanga.
Eh, na hiyo tuma twingine wamemwaga hapo.
Sasa shida hata si hiyo yote, wacha nikwambie mam.
Hapana, nimeambiwa hivi.
Eh? Mimi nachukua title deed na naeka wapi?
Kila kila kila.
Wewe, mimi usinianze wewe nikikumbuka kwanza venye mlinifanyia wewe.
Oi.
Wewe mamu wewe, usinianzie nikikumbuka venye ulinifanyia last time, venye ulinifukuzanga. Mimi hata sijaamini ati ulikuwa unaniitia hii.
Mama Charity, Mama Charity,
Senior Dave, hii ndiye alikuwa ananiitia. Saa hii venye tu roho yangu imetulia, Charity saa hii Hapana, hapana mam.
Mama Charity, sikiza, sikiza, Mama Charity.
Wewe mama, hapana, sitaki kusikia.
Ah, ndio nilikuwa kwa hivyo
Eh? Nilikuwa nadhani hata ni kitu ingine unaniitia.
ulikuwa na shida wewe, wacha hata nikijua hii kwa nyumba kama ungekuwa yani kutuletea mashida hii yote, imagine kama sasa hata sijui pahali sasa nitakuwa nikiishi.
Hata nilikuwa nadhania ni amani ndio unaniitia. Hey!
Hii ni mawe imewekwa hapo, wameweka kagoto hapo.
Wacha nikwambie, hebu uliza huyo kijana yako mwenye anaitwa Maina, nilikwambia venye walichukua vitu zangu wakiwa na Charity, isipokuwa ni huyu Senior Dave amenisaidia, tumeenda tukafungisha hizo nini zote.
Eh.
Saa hii wangekuwa ameuza hizo nini shamba zangu zote. Nilikwambia mambo ya huyo kijana yako mwenye anaitwa Maina ukamtetea, usiniambie. Uliza Maina, sio mimi.
Hapana, ukiniambia hivi mambo, hata kama nimekosa, nataka kuambia kitu moja.
Kitu gani? Kitu gani? Hebu uliza Maina, kwanza umeuliza Maina ama mimi tu ndio umeona mshukiwa?
Hapana, juu wale wamekuja wa kumwaga hiyo mamichanga na hiyo mamawe, nimeambiwa wametumwa na mama nani?
Eh?
Mama Charity. Kwa hivyo ameuzia, anaitwa Kimani nani?
Mimi hata sitaki kujua hiyo
Philip.
Philip.
yote.
Philip.
Mimi hata sijui huyo ni nani?
Yeye ndio
Sijui huyo ni nani mam.
simeta mpaka tuko kwa hiyo mashamba.
Sasa niulize, umeambiwa ni Mama Charity.
Na wewe mwenye ndio kuuza.
Mama Charity yani ameuza ama ni huyo ama ni Baba Charity?
Hapana, wewe ndio mwenye kuuza, wewe ndio mwenye kuuza.
Sasa nauza nikitoa wapi dokumenti zako nimetoa wapi?
Dokumenti zangu ulikuja ukaiba.
Nani?
Kama
Nikiwa wapi? Ile siku si ulinifukuzanga?
sikiza, ulichukua kama kijana yako kama ako hapo.
Usiniambie wewe mama wewe umechanganyikiwa.
Si alikuwa akisoma.
Umechanganyikiwa, wacha nikwambie. Wewe, si ile siku yenye nilikuja kwa si ulinifukuza kama umbwa.
Ulikuta kijana yako wapi?
Unaniambia nini wewe?
Ulikuta kijana yako wapi?
Kwanza usijaribu kuniletea hiyo mdomo yako wewe.
Lakini nakuuliza, ulikuta kijana yako akisoma hapo kwa meza?
Nani?
Ulikuta kijana yako akisoma hapo kwa meza?
Nilimpata hapo na hata sikuingia huko kwako.
Ukachukua madocument.
Nikapeleka wapi?
Hata kujua.
Hata sikukaa chini, hata hukunipea nafasi ya kukaa chini kwako. Si ulinifukuza ukaniambia hata sijui kama nini. Kaniambia nimekusumbua kwa siku mingi sana.
Ulinikuta kama nimeenda kwa shamba.
Mama usiniletee mdomo saa hii. Usijaribu hata kidogo. Saa hii
Lakini usijaribu kunitusi kwa sababu nakuuliza haki yangu.
kukutusi nini? Haki gani? Haki gani? Nini unaona kama nimeshika yako? Nini unaona kama nimeshika yako?
Umesema
Usiniletee ujinga yako madhe wewe.
oh jameni, lakini umeniuzie, umeuza sasa nitaenda wapi?
Usiniletee ujinga yako, unasikia? Usijaribu kuniletea kunifuruga hapa.
Nitaenda wapi? Nitaenda wapi?
Mimi ulikuwa unataka kwenye, ulikuwa unajua kwenye nitaenda. Unauliza venye nilikuwa nauliza na hukutaka kunisikiliza. Mimi hukutaka kunisikiliza. Hiyo swali yenye unauliza saa hii, hiyo ndio nilikuwa nakuwauliza mkiwa na Charity. Charity anakuambia, sijui nini, Shausi mwambie aende. Mimi ulikuwa unadhania naenda wapi?
Ama mliuza na huyo Maina wako.
Ati Maina saa hii amekuwa wangu. Maina wangu, Maina mgani?
Hiyo bwana yako.
Saa hii amekuwa bwana yangu. Si uliniambia niende na niende kabisa. Saa hii anza kutafuta venye nimetafutana na zangu na venye nimesaidika mpaka nikafika hapo. Sasa wewe hata ile mbaya kabisa yako imeshauzwa. Ulikuwa unanichekelea. Si ulikuwa unanichekelea?
Kwa hivyo yangu ni 6 tu.
Ati?
Ama mtaenda kunipeka ngoki.
Kangoki gani? Kangoki gani? Siulize huyo Maina wako. Unateteanga huyo Maina wako na unamjua vizuri kabisa, umeishi kumtetea. Huyu kijana wako hatakangi kufanya kazi. Kazi yake tu ni kuregarega. Unadhania saa hii atafanya ataweka hao wasichana wake na nini?
Si ulikuwa umempenda tu kama anaregarega tu.
Lazima Alikuwa anaregarega na nilikuwa nimeishi kukaa hapo juu ya watoto wangu.
Kwa hivyo ulikuwa na, yani wewe haja yako ilikuwa yani ukuje uchukue mali yangu yote.
Mali gani? Si hata mimi nilikuwa nimetafuta yangu.
Kwanza saa hizi
Mimi hata nimeshatafuta yangu juu hata Maina, mimi hata sikuwa na yeye, sikuwa nakaa na yeye kama bwana, nilikuwa nakaa na yeye kama baba ya wa watoto wangu. Sikuwa nakaa na yeye kama bwana kwa sababu huyu Maina hakuna kazi yenye anataka kufanya na umeishi kumfanya nini? Mommy's boy. Hi? Kazi yake tu hata chakula kila saa ulikuwa una
sijui wewe sasa ni mzazi. Ukikataa watoto unaweza mkataa mtoto.
mzazi nini? Nikataa watoto. Si mimi ulinikataa, si mimi ulinikataa. Si mimi ulinikataa. Alafu unakuja kuniambia mambo ya shamba hapa.
Mimi kama
Shamba mimi na ploti na nini nakujia na nini na mimi.
sasa mi pa nitaenda sasa, nitaenda wapi? Juu sasa nimeona
Sasa unataka nikusaidie aje? Si ulize Maina wako na ulize huyo mjukuu wako mwenye anakaa kama wazimu huyo Charity. Si waulize. Si nilisikia wanataka kufanya harusi. Walikuwa wanataka kuuza shamba yangu ndio wafanye harusi yangu nikafungisha. Si labda wao ndio wamechukua wakauza ndio wafanye harusi. Lakini nikikwambia story yao hutaki kusikia. Juu naona mimi ndio wazimu, wewe ndio uko na akili mzuri sana kuniliko na saa hii umeshazeeka. Unaona mimi ndio akili yangu imelala kuliko hiyo yako.
hata kama nimezeeka, hata wewe utazeeka tu.
Hiyo akili yako imelala. Juu kama haingekuwa imelala ungenisikiliza.
Kwa hivyo hata ndio ulikuja ukaiba hiyo nini?
Ungenisikiliza. Nani ameiba?
Wewe
Uliza Maina, mimi sijachukua kitu yako. Sijachukua vitu zako wewe.
inaonekana kama mmeuza na yeye.
Ati nimeuza na yeye. Maina na kanyanganga kwangu. Wewe na uliacha mpaka Maina wanakaanga na huyo kinyangarika yake. Si wanakaanga na hiyo kisichana kyake. Mpaka kutoka utuache hata Maina amewahi kanyanga nyumbani kwangu, hajaingiza hata mguu yake kwa nyumba yangu.
Yeah.
Anakaanga kwa Charity. Kwa hivyo mi usiniletee ujinga yako mam.
Hapana.
Usiniletee ujinga yako na uzee yako hapa.
Acha kunitusi mama.
Ati kukutusi sasa ndio unaniongelesha vizuri na hiyo time nyingine ulinifukuzanga hapa kama umbwa. Mimi hata wacha nikwambie hata ni Senior Dave ndio nimepea heshima nikakanyanga hapa mam.
Oh, nataka
Mimi nilimalizana na nyinyi hivi hivi.
nilikuwa tu nimemuita kwa ishani bora.
Nini? Sasa hiyo unaongea vizuri sana.
Niulize juu
Na hiyo time nyingine ulikuwa unaniambia kanyaga nje. Enda, enda.
ukitaka ni yani niulize, yani Jemu, si nimekuja kwako nikakuomba uniitie tu Mama Jerry. Mama,
Sitaki kujua, mi usiniulize story kama hiyo. Mimi hakuna mambo na sijui document, sijui mambo ya title deed. Mi hakuna kitu yako nimechukua.
unazijua Mama Jerry.
Fanya hivi, ulizia vizuri nani ameuza shamba yako. Huyo mwenye ameuziwa, mfuate ujue nani alimuuzia.
Nilikuwa huko kwa saba.
Uko ofisi.
Ukaambiwa ni nani?
Ni wewe.
Mimi ama Maina?
Mama Charity, kwani Mama Charity ni nani?
Wamesema Mama Charity ama Baba Charity?
Wewe Mama Charity.
Aha, kona wazimu. Labda akuwe Maina alioa bibi mwingine na akamuita Mama Charity.
Bibi yake ya kwanza kwani ni nani?
Eh? Kwa hivyo kuko na wapili.
Mimi sijui.
Kwa hivyo kuko na wapili.
Niliambia first lady.
Eh.
What?
Sasa uliza Maina, maybe ako na bibi mwingine, lakini sio mimi. Mimi sijauza kitu yako mam. Hakuna vitu zako
Lakini document zangu yenyewe kama kijana yako mtoto wako ndio aliniambia wewe ndio ulitoa hiyo nini.
Sasa nikuulize vizuri. Juu umewakoroga akili wewe unakaa tu kama sijui. Hebu niache kuniachane na wewe mama. Unajua kwanza wewe ndio ulifanya mpaka tukosane na Steve wewe. Eh? Sijui ni ulienda kuambia Steve nini? Eh? Alafu hapo unaniambia ati mtoto wangu, mtoto wangu mgani? Eh?
Sio Steve.
Saa hii wacha nikuambie, hamutanisumbua. Hamtanisumbua. Saa hii already nimewaondokea. Si uliniambia niende?
Yenyewe oi mama, hata kama umetukalia, hata kama umenikalia, lakini si utukalie sisi wote.
Nimeenda. Eh? Huyo Charity nilimwachia huyo baba yake. Eh? Sisi wote. Sasa nani nimekalia? Huyo Maina mwenye ameenda.
Sasa kama mimi nitaenda wapi sasa? Mimi ni mama mzee.
Mi sijui, uliza huyo Maina wako, uliza huyo kijana yako. Sasa hutakai kusikia Maina yako na makosa.
Juu sasa
Makosa yote ikikuja ni mimi. Eh? Makosa yote ikifanyika ni mimi.
mimi natoka kwa ofisi ya shamba nikaubiwa.
Mm. Umesikiliza vizuri tu ama umekuja tu kuropokwa tu maneno yako?
Hapana, nimeambiwa
Umesikiliza venye umeambiwa? Ukaambiwa aje? Eh?
wewe mwenyewe ndio ulienda kuuza hiyo nini.
Mm. Mimi sijauza kitu yako mama. Hakuna shamba nimeuza yako, hakuna ploti nimeuza yako mama. Na unisikilize vizuri.
Kwani hiyo kwani ni yako?
Eh?
Unauza mpaka hata pahali nitashikwa.
Eh? Mi sijauza. Ebu uliza Maina, ita Charity, ita Maina, umuulize hizo story juu hizo story zenye unaniambia, mi nasikia ni kama news kwangu. Unasikia?
Na kwa nini unaruka na wewe ndio?
Eh?
Kwani wewe ndio? Kwani nani Mama Charity?
Eh, si ulize Maina. Uliza Maina.
Mama Charity ni nani? Mama Charity ni nani?
Yeye ndiye anaweza kukwambia, yeye ndiye atakwambia, si kama mimi si aliniruka. Si aliniruka na akakaa na msichana wake. Sasa kama mimi ananidanganya na mimi ndio. Sasa wewe ulimulea tu. Miaka yenye nimekaa na Maina, nimekaa na Maina miaka mingi hata kuliko yenye wewe umekaa na yeye. Eh? Sasa mimi ndio najua Maina vizuri. Si wewe. Wewe unajifanyanga ati juu wewe ndio umemzaa na wewe ndio umemlea, ati sasa wewe ndio unamjua kuniliko. Wacha nikwambie mam, wewe umelea Maina mpaka akakuwa mtu mkubwa. Lakini mimi ndio nimekaa akiwa mtu mkubwa mpaka saa hii karibu atoe hizo nini.
Lakini nakwambia mtoto wangu.
Eh? Mimi ndio najua Maina vizuri.
Mtoto wangu nakwambia hivi.
Eh? Lakini Maina hana makosa, makosa ni yangu sasa. Usiniletee kisirani yako mam.
Niambie tu hii kitu umeuza kwa nini?
Ah, nikwambie nini? Usiniletee ujinga yako wewe. Eh?
Mimi niko na ujinga.
Eh, hiyo ni ujinga uko nayo.
Niambie tu haki, umeniuzia nini?
Eh? Kama nilikuambia sasa mimi niliongea mambo ya document hapa na ukaniruka.
Sasa nitaenda wapi?
Si uliniruka?
Hapana, unajua hiyo vitu ulikuwa umeiba kwanza.
Eh?
Ulikuwa umeziiba kwanza.
Kwa hivyo unataka kusema hata hii story yote yenye nilikuwa nakupea ilikuwa ni uangalie nione kama unajua kama ni riba.
Lakini hiyo vitu ni kama ulikuwa umefanyia kitambo, lakini mimi sikuwa nimejua.
Sasa nikuulize mam, mara ya mwisho mimi kukuja nyumbani isipokuwa ile siku yenye nilikuja huko mkanifukuza. Ya pili tulirudi huyu na Senior Dave huko. Nimekuja huko mara mbili.
Unajua
Sasa nikuulize, kwako niliingia lini? Niliingia nini mara ya mwisho wewe? Hapa kwako nimeingia mara ngapi?
wakati ulipata mtoto akisoma na ukachukua hiyo nini, ulitoa hiyo inaitagwa aje?
Eh? Mi nilifunua tu kitabu ya mtoto hivi na nikatoka.
Sio kuinua kitabu, ulienda kwa kabati ukachukua hiyo makaratasi.
Mi sikuingia kwa kabati. Mi sikuingia kwa kabati. Juu hata haukunipea hata nafasi ya kukaa hata chini.
Kwa hivyo ni kitu ulikuwa umefanya kitambo.
Unakumbuka hata hukunipea nafasi ya kukaa chini? Si uliniambia nitoke?
Ukikuja ulinipata huko hapo chini kwa shamba.
Sasa hata tuna discuss na nini wewe mama? Tuna discuss ya nini wewe na sasa utafanya aje?
Tuna discuss juu vile yani nimekasirika.
Si ukasirike, si ukasirike. Hata mimi nilikasirika na nikapona. Sasa nataka hata wewe kama nikukasirika utakasirika.
Kwa hivyo nataka kuniua.
Eh? Sasa nikugawe nini? Nikugawe nini wewe mama, na umeshapeana vitu zako kwa Maina na huyo Charity?
Juu sasa ni kama umeniua sasa.
Nikugawe nini? Kukuua nini? Nakuuliza ukikufa wewe sasa nitakugawa nini wewe? Nitakugawa nini?
Juu umenigaa kila kitu.
Nini sasa? Nini nimekugawa? Kama mpaka kijana umechukua umepea mjukuu wako. Eh?
Mimi
Eh, si ulisema tuachane na yeye na ukamwambia akae na msichana wake, kama mpaka umeninyang'anya bwana yangu, umempea sasa huyo nani wangu.
si
Sasa ni nini ingine unaniambia wewe?
Oi, Mama Charity, si ukuwa nimesema hivyo.
Nini unaniambia? Ah, usiniletee ujinga yako. Hiyo ni uzee sasa inakusumbua.
Sikiza.
Hiyo Enda upimwe vizuri na daktari juu uko na wazimu yako. Sitaki wazimu yako mimi.
Oi Mama Charity, unajua pressure hata inaendelea na kupanda.
Ipande na ipande, hata mimi nilikuwa hosi, na kama wewe ni wa kukufa utakufa, na kama wewe ni wa kupona utapona tu. Utapona tu. Ha? Hakuna kitu nitazuilia. Kama wewe ni wa kuenda utaenda. Kama wewe ni wa kusurvive, hata mimi nilisurvive. Unasikia? Eh?
Si basi tuite nani?
Nilikwambia tushikane ukakataa.
Si tuite Maina yake ya Mungu akuje.
Na si umuite, muite umuulize.
Mama Charity, mara yako ya mwisho kukua huku ilikuwa lini? Ile siku tulifukuzwa naye.
Hiyo tu siku ndio Senior Dave mara ya mwisho nilikuwa huko. Sijawahi kanyanga huko tena. Na hata hiyo kabla hatujaenda na wewe, kuna time niliendanga huko. Nikaenda nikapata ule kijana wangu mwenye anakaa huku. Sijui hata sijui saa hii ako wapi. Nikakuja nikapata anasoma. Nilifanya tu kitabu hivi. Huyu mama hata hakugojea hata nikae chini.
Hapana, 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 wewe uliingia kwa wardrobe, kwa drawer ndiro-inĩ ukabe ukachukua, si ni yeye aliniambia.
Alinitoa mbio nje. Uliniona? Na
Mamu aima gũkũ na aruta tu kiria kabahasha.
Hiyo ni wazimu sasa uko nayo. Wazimu, hiyo ni wazimu ya kujiekelea sasa na mauongozi sijui zinakaa kama nini. Umeonyeshwa na Maina na Charity kuonekananga mimi tu ndio shetani. Sasa ulikuwa umeniita, kama ningekuwa najua singekuja. Nilikuwa nadhania ni kitu mzuri unaniitia. Nilikuwa nadhania hata unataka tuongelelee hii mambo. Kumbe na wewe umeshikwa na wazimu kama Charity. Kumbe na wewe umeshikwa na wazimu yako.
Mimi sina wazimu.
Ha, usiniletee ujinga yako.
Sina wazimu yoyote. Mimi niko na wana.
Ukipimwa vizuri uko sawa. Uko na wazimu wewe. Wacha nikuulize, vitu zako nauza. Hapa ndio hata Maina anakaanga. Hapa ndio mtoto wangu wako. Hebu nikuulize, kijana wangu anakaa hapa. Nauza vitu zake nifanye nini? Na hata kama ningeuza, sasa watoto wangu watabaki na nini? Na hata wako hapa, vijana wangu wako hapa, watabaki na nini? Hebu jiulize hivyo.
Kwani nikuulize? Nasikia ukisema Mama Charity ndiye amechukua vitu zako.
Kai.
Alikuwa anajua kwenye unaekanga?
Mimi kila kitu, kila kitu,
Na hapana, nauliza kama alikuwa anajua. Wewe ulikuwa unajua?
Hebu muulize kama najuanga kwenye naekanga vitu zake. Mi sijui.
kila kitu.
Mi sijuangi.
Nilikuwa nikimuonyesha vitu zangu naekaga hapa. Hata anajua.
Si ulisema hamjaisikizana na yeye?
Mi hatujaisikizana, wachana na huyu mama shinda kidanganya hapa ati
Ushaimuonyesha?
Sikuwa nikificha vitu, ni vile tu unaingiaga kwa nyumba unaweka.
ananionyeshanga. Na hata kama unaekeleanga kwa meza, mi hujawahi nionyesha kwenye unaekanga vitu zako. Huyu mama umeishi kuonanga mimi ndio shetani. Si umeishi kutetea huyo Maina. Huyo Maina atakuonyesha. Atakuonyesha, wacha hivyo venye unasema ati mimi ndio nitafanya ukufe. Huyo ndiye atakuweka kwa kaburi. Huyo mwenye unaonanga amenyamaza hapo, hata haongeangi maneno mbili, kazi yake tu ni kujifanya venye ni yeye tu anakaa malaika. Atakuonyesha mimi ndio nimekaa na yeye na mimi ndio najua hii ni shetani tu imenyamaza.
Mama Charity yaki.
Ni shetani tu imenyamaza.
Hawa watu wataniua.
Sasa hii ndio umewachua. Hebu uliza Maina, uliza Charity vizuri, huyo mjukuu wako. Hebu niambie mtu mwenye anatoka kwake anaenda kukaa na msichana wake. Huyo ni mwanaume kweli ama huyo ni mnyama?
Lakini wakaagi na yeye.
Ati hawakangi na yeye, unakuanga huko. Mimi ndio nakaa Thika, mimi ndio najuanga mpaka plot yenye uanga wanakaa. Lakini hata saa hii bado unamtetea.
Sasa mimi kama ninakaaga ushago, mimi naweza jua aje?
Unamtetea hata saa hii mam. Sasa si unasema hawakaangi na yeye, venye Maina anakuambianga hivyo ndio unaamini. Maina anaongeanga vizuri sana ukiwa, lakini ukishatoka ni hivyo anaanza matusi.
Juu hata nikiwapigia simu, hata nikipigia Maina simu ananiambianga, namuuliza umekaa kama umeangalia Charity?
Yeah.
Akaniambia tunakuwa ninamuona, nilimuona jana, tulikuwa na yeye jana.
Na kwa nini nikuulize? Kila time tukienda na Senior Dave tunampatanga kwa hiyo nyumba. Hata wewe siku yenye ulikuja ulipata Maina kwa hiyo nyumba yake?
Lakini unajua walikuwa wakijua ninakuja, kwa hivyo ni lazima.
Walikuwa najua aje? Si uliitwa kigafura?
Sinapigaga hapana, ni simu nilikuwa nimepiga kama niko Murang'a.
Sasa unataka kuniambia mimi nadanganya. Na kama nadanganya mpaka Senior Dave anadanganya. Anaweza kukudanganya huyo kijana? Anaweza kukudanganya? Sasa wewe kazi yako tu ni kutetea kijana wako, unamtetea hata ukifanya nini. Kwa hivyo hata saa hii mpaka saa hii mpaka kwa roho yako unajua mimi ndio shetani. Sasa mimi kulingana na stress hata zenye nilikuwa nazo, nilikuwa natoa wapi hiyo nguvu ya kuenda kuiba dokumenti zako niende nikauze shamba? Mimi juzi nilikuwa hosi. Nimekaa hosi, hakuna hata mmoja wenyu alikuja kuniona. Hata huyo Maina, hata Charity wakati yenye alikuwa naitwa alikuwa anasema wacha mimi nikufe. Walikuwa wanasema nikufe. Wewe mwenyewe, wewe mama, hukukuja kuniona hata hosi. Na nimetoka.
Eh?
Niliambiwa lakini wakati ni
Kwa nini huku kuja? Ulikuwa unangojea hata mimi nikufe unigawe?
Unajua ng'ombe yangu ikuwa na matawi.
Siku moja si nilikaa hosi karibu siku 3.
Ng'ombe yakwa ndĩarĩ na mahuti.
Na kutoka hiyo siku kwa nini hujawahi fikiria hata kukuja kuniona? Juu akili yako ilitoka kwangu kabisa, ulibebwa akili na Maina, sijui huyu Maina ni nini anakupeanga.
Koguo nokĩo woire indo ciakwa.
Si umuulize. Muulize, mimi sitakwambia ni yeye, muulize. Muulize. Usiniletee ujinga yako wewe.
Oye.
Sasa umeangalia kwa hii boma yote tu ukaona ni mimi. Umeangalia tu kwa hii boma yote ukaona ni mimi.
Atiriri, na riu rĩ,
Hata una adabu hapo ukifanya mpaka niachana na kazi yangu na nifunge kazi yangu nitumie hiyo fare yote nikuje. Eh? Nitumie hiyo fare yote mpaka nimefunga kazi mbio mbio nikisema ni hivyo.
Nasema
Mambo acha kwanza mam sasa tutaongea hii mambo itaisha.
nimeambia Dave kwa hisani yake anipigie hiyo simu ya Mama Jerry, kwa sababu mimi nakupigagia simu hata uchukuagi.
Kwa siwezi chukua juu ya venye uliniongeleshea na ionanga na nakata. Siwezi chukua simu yako. We mama, tunasaidiana nini na wewe?
Na kama nikikuwa ni yani wakati nakupigia simu nikukufa na kufa ndio nikugaie.
Na si ukufe, kufa. Kwani wewe uko na maana gani kwangu sasa? Kama huwezi nisaidie na huwezi itikia tushikane.
Ĩka mũndũ ũyũ ngoma.
Kufa, usiniletee ujinga yako mama.
Wendaga ngue ũngae kĩ?
Ugawie nini? Ugawie nini?
Wendaga ngue ũngae kĩ? Na niĩ ndina gĩkuũ rĩu koguo nĩkĩo ũrahaicithia pressure nĩ ũndũ wa kũnyenderia kĩrĩa nĩ ngũgĩthiĩ gũcũkũra.
Sijui. Mi sijauza, uliza huyo kijana wako watakuonyesha.
Okay, tufanye hivi kuliko ifikie hapo, wacha tuite Maina.
Oh.
Mama Charity usiende, wacha Maina akuje. Na wacha niweke credit hapa kwa hii simu yangu guys, then we call Maina. Maina kama atakuja sasa waongee. Juu mimi hii mambo ya family issues guys, sometimes hautakai kuingilia sana.
Hapana, ndio tunakuita na Isa.
Ile kitu tunasema ile
Ndio nimekuja kukutafuta.
na ndio maana nimekuja. So guys, wacha Maina ni mcall, nimtafute nisikie kama atapatikana leo. It is well. Kama hatapatikana leo ikae like tumepanga kipindi kesho ama kesho kutwa, ile siku atatuambia. So guys, stay tuned. We love you. We salute you.